I remember my father in the Lord, baba yangu wa imani, katika imani, mzee wangu Nyirenda. One day I remember, na naomba mnisikie, mnanisikiliza vizuri jamaa. One day, kwa sababu ni mzee ambaye alikuwa akisikiliza sauti ya Mungu sana. One day tumekusanyika vijana kwenye ibada ya mkesha, na tumemwalika mzee aje atusaidie, kwa sababu yeye akitokea, Roho wa Bwana anamwagika. Si ndio uzuri wa kuwa na baba? Sasa akaingia. Alipoingia akakaa dakika 5, akasema, nasikia harufu ya dhambi. Nasikia harufu ya dhambi. Ni nani aliyemtenda Mungu dhambi? Wote kimya. Tukaanza kuangaliana, wote kimya. Dhambi inanuka. Ukiwa mtu wa rohoni, ukifika sehemu ambapo mtu ametenda dhambi, utaisikia. Kwa sababu dhambi inanuka kama uchafu wa chooni. Sema amina. Akakaa, hakuna anayetokea. Aliinua tu daftari, yani Biblia yake, akasema naondoka. Akarudi na nyumbani. Kwa sababu dhambi ilimkausha, ilikuwa nanuka rohoni mwake. Lakini wote tukabaki, wote tukajifanya wote sijui basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnajua mambo ya vijana. Na sisi hapo kipindi hicho tuko vijana, mumo tuna. Sasa mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa vijana. Wa vijana kipindi hicho. Sasa nikakaa, nikawaza. Nikamwambia jamani, baba ameondoka. Ni nani aliyetenda dhambi? Hebu tusemezane, nani aliyetenda dhambi? Wote kimya. Jamani, nani? Wote kimya. Sasa kwa sababu ya gizani, Mungu yaleta nuruni. Haikupita wiki moja. Mimi natokea sehemu moja. In fact, nilikuwa natokea kwa mzee, narudi nyumbani kwenye saa 1 usiku. Sasa vijijini, si mnaelewa maisha vijijini. Sasa natembea, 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 niko peke yangu, natembea, natembea. Nikamkuta huyu ndugu na huyu dada huyu wamekumbatiana, wamesimama na wanapiga. Sasa nikapita. Sasa siwajua. Nikaja. Sasa nikasema hapana, watakataa kesho. Nikarudi. Nikarudi kuwasalimia. Nikasema samahani sikuwaona. Bwana asifiwe. Yani macho, yani wanashindwa, mwenyekiti, mwenyekiti tusamehe. Nasema hamna shida, tutaongea kesho. Si kesho ni ibada. Sasa mimi nikapita zangu. Nikaenda. Sasa hao watu walikuwemo kipindi kile. Na imepita tu kipindi, haiwezekani kwamba ndo wameanza. So kipindi kile walikuwa ndo hao walikuwa wanachafua uwepo wa Bwana. Kama unachafua uwepo wa Mungu, acha leo hii.
Sema amina. Basi mimi kwa sisi ndio mwenyekiti wa vijana. Basi nikawaita, nikawakalisha chini. Vipi? Nawapeleka kwa baba. Tusamehe, tusamehe, sema haiwezekani. Na yaani siwezi kuficha dhambi na nawapeleka. Na nikaenda nikamwambia mzee, mzee, siku ile ulikuja ibadani. Kumbe waliokuwa wametenda dhambi ni hao. Mnaelewa ninachosema? Kwa sababu huwezi kuniambia hao kwa sababu sio niliwakuta wamekumbatiana. Na kipindi chetu sisi. Mnanielewa vijana? Si baba amefika lazima afundishe na mfundishe. Na kipindi chetu sisi muda wa kuoa. Yaani ukipata binti, eh? Kwanza unaenda kumwambia mchungaji. Anakupa utaratibu. Na kukutana mnaenda, anamwambia kama mnataka kuongea, mnaenda kwa mzee wa kanisa. Mnakaa pale. Mzee wa kanisa atawapa space lakini ameacha katoto. Sema amina. Ndivyo tulivyokuwa mimi na mke wangu tulikuwa tunaenda kwa mzee wa kanisa. Tunakaa. Tunaongea tunayotaka kuongea. Sebuleni mwa mzee wa kanisa. Sasa nini siku hizi ni kizazi kipya. Mnaenda ni kwenye mafichoni, sijui kwenye mapapu, sijui kwenye nini, mnakaa mna hasira ya Mungu itamwagika. Hiki kizazi kimekuwa kama ni kizazi tunachokisoma hapa. Dhambi imekithiri mpaka kanisani, mpaka hata watu wanaonena kwa lugha. Yaani wanaenda kwa lugha, kesho wanaenda kuzini. Na sio kesho, baada ya saa moja.